Unasikiliza 001 FM Uketo Mambao.
Sadakta. Hii ni 001 FM, kituo nambari 1 nchini, kituo kinachoongoza kwa habari tendeti na za kuaminika. Kila siku ifikiapo mwendo wa saa 3, lengo letu huwa ni kukujuza mpenzi msikilizaji, ikiwa leo ni Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2020, tunakaribisha katika habari zetu, ikiwa ni awamu ya saa 3, ukisomewa nami ni Edmond Mwadime. Hujambo na karibu. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa zetu, ambapo siku ya leo visa vya ugonjwa korona vimeripotiwa kukwea na kufikisha idadi ya waathiriwa zaidi ya 530. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
Hivi sasa idadi ya waliopatikana na virusi vya korona imefikia 582 na hii ni baada ya visa 47 vipya kugunduliwa katika masaa 24. Eastleigh na Olton ni kati ya sehemu ambazo zimeitia Wizara ya Afya tumbo joto, na hivyo basi maagizo ya kutotoka nje kuanzia hivi leo saa 1 usiku yametolewa kwa siku 15 zijazo. Aidha, magari ya umma hayataruhusiwa kuingia au kutoka katika sehemu hizo mbili, huku Bwana Kagwe katika kauli yake leo amesema kwamba masoko na sehemu za mikahawa zifungwe. Vile vile amewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi katika vituo vya kupimwa ili wapimwe, kwani kupimwa ni bure. Kati ya 47 waliopimwa, 32 ni wa kutoka sehemu ya Mombasa, 11 kutoka Nairobi na wawili kutoka Busia, nikimaanisha mmoja kutoka Kiambu na mwingine kutoka Kwale. Bwana James Macharia ametoa maagizo mapya kwa waendeshaji magari aina ya lori kwamba wapimwa kila baada ya siku 11, 14 kunradhi, na kupewa stakabadhi zinazoonyesha kwamba hawana virusi hivyo. Pia amesema kwamba wafanyikazi katika bandari ya Mombasa wapunguzwe kutoka 6,200 hadi 4,000 ili kupigana na janga hili la corona. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Kwingineko ni kwamba kaunti ya Kilifi imewatia mbaroni watu 21 wanaoshukiwa kuhusika na mauaji ya afisa wa polisi mjini Rabai. Brenda Neema ametuandalia taarifa hiyo.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Rabai James Mogera amesema kuwa washukiwa hao wamenaswa kwenye msako mkali ambao unaendelezwa na vitengo mbalimbali vya polisi. Kulingana na Mogera, afisa huyo wa polisi aliuawa wakati akiwa kazini katika eneo la Nguuni walikokuwa wakishika doria pamoja na mwenzake. Kamanda huyo pia amesema washukiwa hao watafikishwa mahakamani pindi tu uchunguzi utakapokamilika. Amewataka wananchi wenye habari zaidi kuhusu mauaji hayo pia kutoa habari hizo kwa idara hiyo. Kulingana na polisi, maafisa hao wawili walivamiwa na genge la watu na kupigwa, huku mmoja akifanikiwa kutoroka na mwenzake kuuawa papo hapo na bunduki yake kuibiwa. Nikiripoti 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, niite Brenda Neema.
Na tukielekea mjini Mombasa ni kwamba visa vya kupigwa kwa wanawake vyatajwa kuongezeka wakati huu wa janga la corona. Salmin Said na tathmini ya kina.
Visa vya dhulma dhidi ya wanawake vimetajwa kuongezeka katika kaunti ya Mombasa wakati huu wa janga la virusi vya korona. Kulingana na afisa wa dharura wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri, Francis Auma, kufikia sasa wamerekodi zaidi ya visa 50 vya wanawake kupigwa na waume zao. Auma ametaja kuwa kusalia nyumbani kwa wanaume kwa muda mrefu huenda kukawa chanzo cha wanawake wengi kupitia dhulma hizo. Amesema huenda idadi hiyo ikawa ya juu zaidi, kwani wanawake wengi wanahofia kupiga ripoti kwa taasisi husika pindi wanapodhulumiwa. Salmin Said nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa.
Na kwa habari nyingine, naibu wa gavana kaunti ya Kilifi Mheshimiwa Gideon Saburi sasa yuko huru baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuwasilisha nakala za matibabu kuwa aliugua ugonjwa wa korona. Wilson Sifa anatupakulia uhondo.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi sasa yuko huru kujumuika na wanafamilia na wafuasi wake baada ya afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kushindwa kuwasilisha ripoti ya matibabu inaonyesha aliugua virusi vya korona. Kulingana na wakili wake George Kiti, upande wa mashtaka hauna ushahidi wowote wa kuendelea na kesi hiyo ya mteja wake kwa kutaja kuwa huenda ni njama ya kumharibia azma yake ya kuwania ugavana uchaguzi ujao. Saburi aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim shilingi 200,000 na kuamuriwa kusalia katika karantini ya lazima kwa siku 14 ambazo zote ametimiza. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Wilson Sifa.
Na tukisalia katika kaunti ya Kilifi ni kwamba wazazi katika kaunti hiyo wamekosoa hatua ya Wizara ya Elimu kuweka mipango ya kuendeleza masomo kupitia vyombo vya habari na mitandao. Tido Spencer na taarifa kamili.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi. Na kwa mashabiki wa spoti, sasa zamu ni yenu. Na mpisha gwiji na mweledi katika bahari ya michezo akujuze yanayojiri. Derek Omondi, tupeleke viwanjani.
Naam, karibu katika habari zetu za michezo ndani ya 001 FM Keto wa Mwambao. Golkipa wa Gor Mahia David Mapigano ameeleza uongozi wa timu hiyo umlipe malimbikizi yake ya mshahara, la sivyo hatarejea nchini kuwasakatikia mabingwa hao wa mara 19 wa ligi kuu ya KPL. Mwanadimba huyo raia wa Tanzania pia ameueleza uongozi wa Kogalo kwamba hatashiriki kwenye mazungumzo yote ya kurefusha kandarasi yake hadi alipwe fedha zake. Mapigano alisajiliwa na Kogalo kutoka Singida United mnamo Julai mwaka 2017 kwa mkataba wa miaka 3 ambao unatarajiwa utakamilika mnamo Julai mwaka 2021. Naam, na katika tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa Sporting Lisbon imeripotiwa kwa FIFA na Sampdoria inayodai kwamba inawadai euro milioni 4 baada ya kumuuza Bruno Fernandes kwa Manchester United. Arsenali huenda ikalazimika kuuza wachezaji wake 6 ili kupata pesa za kulipa fedha zilizosalia kwa winga wa Ivory Coast Nicolas Pepe euro milioni 72 kwa hatua yake ya kutoka Lille msimu uliopita. Winga wa Chelsea Willian anatarajiwa kusalia London mkataba wake Stamford Bridge utakapofikia ukomo Juni, huku mchezaji huyo wa Brazil akitarajiwa kuungana na kocha wake wa zamani Jose Mourinho. Mshambuliaji wa PSG na Ufaransa Kylian Mbappe ameomba aruhusiwe kuhama timu hiyo kwenda Real Madrid au klabu nyingine yoyote ya Ulaya siku za usoni. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM, zidi kutegea habari zetu. Kumbuka huu ni Uketo wa Mwambao, jina langu ni Derek Omondi.
Kutoka kwangu na kwa niaba waliofanikisha zoezi hili, natoa shukrani za dhati, na unaweza kuendelea kuzitegea taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii kwenye Facebook at 001 FM, kwenye YouTube at 001 FM. Sina la ziada ila na kutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wa mbu au mke. Nimekuwa wako Edmond Modime. Alamsiki.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.